Karibu katika sehemu nyingine ya MorningTrumpet, na nikushukuru sana kwa kuendelea kubaki nasi. Sofia Kilumanga amekusomea taarifa habari, nimeungana naye hapa kwa ajili ya mapitio ya magazeti. Sofia, habari asubuhi.
Salama, faraja za kwako?
Hatimaye sizifu iko mlangoni.
Kabisa.
Kesho.
Ndiyo, nikuulize suti iko kwa fundi au unaomba nini? Maana naona watu wanatukia kupishana naye mtu kichwa kinamuuma, suti yangu sijui gauni yangu, basi mimi naona anavuruga kabisa.
Sasa katika mazingira kama hayo, mimi kwa kawaida.
Ni sometimes ni vizuri kutoka smart casual.
Yeah. Yaani ni sana nakula pilau siku ya shughuli.
Idi au Christmas.
Sasa unakula pilau siku za kawaida. Alafu siku ile ambayo watu wanakula pilau kwenye shughuli wanakwenda tofauti, wanakula miogo nini.
Yote sawa. Sio mbaya.
Haya, international sinema zetu International Film Festival kesho Mlimani City, mambo yameiva.
Ndio.
Na leo tuna dedicate muda wa kutosha kwa ajili ya kuzungumza kuhusiana na mchakato ulivyokwenda, hatua ambazo tumefikia, mambo yatakuwa vipi kesho, matarajio na vitu kama hivyo.
Ndio. Ndo wageni wetu leo.
Anakuja Ibrahim Pasha au anakuja nani?
Itajulikana hapo. Watu roho ziko juu juu huko nyumbani.
Itajulikana. Kwa hiyo tutakuwa na mratibu wa shughuli yenyewe kwa maana ya tamasha, Sofia Mgaza, lakini pia tutakuwa na wale presenters wa red carpet.
Sofia Mgaza. Okay. Bernice Kimiro na Hashim Ibu.
Watakuja hapa kutupa experience, maanake walikuwepo mwaka uliopita na sasa pia wamejipangaje kuleta sura mpya katika tamasha hili la pekee kabisa bunifu ni Azam TV.
Ndio. Wapo tena. Okay.
Sasa haya ni ya baadaye katika MorningTrumpet leo, na tutakwenda katika mapitio ya magazeti. Sofia, mimi ninalo gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Habari Leo na gazeti la Mwanaspoti.
Sawa sawa.
Haya ni magazeti ambayo niko nayo.
Mimi na gazeti Mtanzania, Tanzania Daima, bingwa katika michezo pamoja na Champion.
Karibu.
Gazeti Mtanzania Ijumaa leo limeandika BOT yatoa sababu dola kupanda dhidi ya shilingi. Sababu dola kupanda, sema sio msimu wa watalii, korosho kuchelewa kuuzwa, kelele za mawakala waliotaka kununua korosho. Kitakachoimarisha shilingi msimu wa utalii ukianza, mauzo nje ya pamba korosho, fedha za miradi ya maendeleo kuingia. Mapigano wakulima wafugaji yaibuka Monduli, watu 400 wadaiwa kuvamia, watu 400 wengi Faraja. Watu 400 wadaiwa kuvamia kijiji, wachoma maboma, mifugo. Habari iko katika ukurasa wa 4. Profesa Lipumba, Maalim Seif, nani kulia nani kucheka leo? Hiyo ndio itajulikana mbivu na mbichi. Ukurasa wa 4 una habari hii. Na ukurasa wa mwisho gazeti hili la Mtanzania linasema Simba Azam FC ni mtifuano. Hiyo ni ligi kuu Tanzania bara leo. Zahera aeleza walivyokula kiapo kuiua Mbao FC. Ukurasa wa 22 umeandika hivi. Na katika habari za burudani, ushahidi wa upande wa mashtaka kesi ya Wema Sepetu kuanza kusikilizwa Machi 18 mwaka huu. Faraja,
Haya. Nianze na gazeti la Mwananchi. Kubwa lilopewa uzito hapa ni mwanafunzi wa kidato cha 4 ajiua kwa risasi.
mwanafunzi wa kidato cha 4 kaipata wapi?
Kabisa. Yaani maswali ni mengi katika hii habari na ndio imepewa uzito katika ukurasa mbele, na utaona picha ndogo ndio marehemu na mwili wake uko katika jeneza.
Amejuaje kuitumia? Ndio binti.
Sasa hao ni waombolezaji wamebeba jeneza hilo kuelekea kumzika, anaitwa Jasmine Ngole. Katika picha ndogo ndio anaonekana. Huyu ni mwanafunzi wa kidato cha 4 katika shule ya sekondari ya Lupanga. Yeye amejiua kwa risasi.
Mkoa gani uko?
Hii caption haielezi ni mkoa gani.
Mkoa. Se?
Lakini habari ambayo inastua kidogo na kushangaza, huyu ni mwanafunzi ni Morogoro.
Morogoro.
So Jasmine Ngole amejiua kwa kujipiga risasi kooni na fumo sehemu ya utosi.
I say. Kwa maana yake let's say
Sasa kifo chake kimeacha maswali mengi kutokana na maisha aliyoishi binti huyo ambaye amefariki akiwa na umri wa miaka 18, pamoja na ujumbe alioandika kwenye shajara ile diary, na akamkabidhi rafiki yake waliokuwa akisoma naye darasa moja, anaitwa Imelda Milanzi.
Mdogo. Ndio. Se.
Sasa bila shaka ujumbe huo unaeleza kidogo.
Utaeleza kwa nini?
Ilikuwa ni siku moja tu kabla ya kujiua. Sawa?
Swali langu lilikuwa amepata wapi bunduki? Ama ni pistol whatever. Amejuaje kuitumia?
Maswali ni mengi, lakini habari hii ipo kwa kina katika ukurasa wa 4 wa gazeti hili.
Yeah, najua.
Huyu binti Jasmine anasema ilikuwa ni alfajiri moja Jumanne iliyopita, bastora aliyoitumia kujiua ilikuwa ni mali ya Profesa Hamis Maige. Ilikuwa na magazini moja pamoja na ganda la risasi vikiwa kando yake, vilikutwa pale.
Yeah.
Sasa profesa huyo alijitokeza na kueleza kuwa bastora hiyo ni yake na anaimiliki kihalali. Sasa ilikuwaje ikamfikia binti huyu? Uhusiano wake na profesa ukoje?
Hapo sasa.
Habari zaidi katika ukurasa wa 4 wa gazeti la Mwananchi, ndio habari kubwa.
Diary.
Haya, habari nyingine hapa, fainali ya Maalim Seif na Profesa Lipumba kortini.
Okay.
Ni hayo. Kapuya awatwanga maswali manne wanaohoji ndoa yake. Sawa. Watu wanasema ameoa binti mwenye umri mdogo. Sasa ameuliza, nimevunja sheria, nimemwachisha shule, nimevunja maadili, mapenzi hayana uhusiano na umri.
Ndio.
Profesa huyo anasema walikuwa wanahoji hoja, akamwambia waandishi wa habari, ambaye sasa sikiliza, nikija Dar es Salaam nawakaribisha kwangu mle chakula alichopika, maana ni mtaalamu wa kupika. Sawa. Kwa hiyo karibu sana kwa Profesa Kapuya kwa ajili ya kula chakula cha mkewe.
Mastudio ya wife.
Aha. Rais wa Tajikistan apiga marufuku nyimbo na matangazo ya kumsifu.
New wife in town. Nani?
Hapendi mbombo. Rais wa Tajikistan.
Okay. Sifio sifio.
Asingependa. Haya, ni hayo kwa ufupi katika ukurasa wa mbele. Habari hizi zikiendelea katika kurasa za ndani za gazeti la Mwananchi, na katika ukurasa wa mwisho habari kuu ni Azam Simba hesabu tupu, Alliance FC Prisons zatoka shimoni. Ni hayo kwa ufupi katika gazeti la Mwananchi.
Gazeti Tanzania Daima, sauti ya watu, leo limeandika katika ukurasa wake wa juu, Zitto Kabwe akanyaga alimopitia Tundu Lissu. Zitto Kabwe akanyaga alimopitia Tundu Lissu. Atua Ujerumani kujadili hali ya kisiasa nchini. Ukurasa wa 4 una habari hiyo. Na ukurasa wa 3 umeandika Bulaya anasema mateso ya Mbowe leo faraja kwa taifa kesho. Ukurasa wa 6 umesema mbwa ang'ang'ania kaburini. Nabii James Anyakia fichua siri mauaji Njombe. Ukurasa wa 4 pia ameandika hivyo. Sugu mikononi mwa polisi tena. Ukurasa wa 5. Ukurasa wa michezo wa gazeti la Tanzania Daima, saa kiporo kinalika hakiliki. Imekuwa kama swali hivi, kiporo kinalika hakiliki. Ukurasa wa 19. TFF yajitetea kamati Taifa Stars. Ukurasa wa 19 pia una habari hiyo, na Yanga yaifuata Namungo FC ikitoa onyo. Ukurasa wa 19 pia una habari hiyo ya michezo kutoka gazeti hili la Tanzania Daima.
Haya, nalichukua gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Acacia Barrick lugha gongano ni kuhusu malipo ya bilioni 682 kwa Tanzania. Moja yasema uamuzi wa mwisho ni wa bodi ya wakurugenzi. Utakumbuka meneja mwendeshaji wa Barrick alikwenda Ikulu na haya ndio yalitokea. Sasa naona kuna maelezo mengine kwamba Acacia na wanakuja na maelezo tofauti. Hayo yote basi katika ukurasa wa pili wa gazeti la Nipashe utayapata kwa kina. Mwanafunzi wa sekondari ajiua ni habari ile ambayo tumeiona pia katika gazeti la Mwananchi. Wema akana kusambaza picha za ngono mtandaoni, na Mbowe Matiko watimiza siku 90 wakiwa mahabusu.
Miezi mitatu.
Uporaji wa bodaboda kwa mtutu wa Shamiri Dar es Salaam. Sasa katika picha anaonekana bwana mwenye majeraha. Huyu ni mwendesha bodaboda.
Si?
Sasa haya ni majeraha yaliyosababishwa na harakati zake za kujitetea wakati watu wanaosadikiwa kwa majambazi wakijaribu kumpora pikipiki na eneo la Suka Dar es Salaam. Sasa upande wa kulia anaonekana ni Ali Kayombo, huyu ambaye ni dereva bodaboda aliyeporwa pikipiki yake na majambazi baada ya kutishiwa kwa bastola katika eneo la makaburi Mabibo.
Maeneo, umesema maeneo ya Suka Kimara.
Huyu mwingine huyu yani ana experience ya kunyang'anywa kabisa pikipiki.
Okay.
Huyu alikuwa anajaribu kujitetea na haya ndio yalimkuta.
Kwa hiyo kuna hiyo hali ya uporaji.
Yeah.
Bodaboda bana, yani kuta
Na zenyewe zimekuwa dili siku hizi, maana ukinunua kuna mwingine anaitolea macho.
visa ni vingi. Maana kuna wakati unafikiri kwamba umepanda bodaboda, kumbe huyo dereva bodaboda ndio jambazi mwenyewe.
Adui. Ndio. Na wakati lakini saa nyingine yeye ni mwema lakini aliyempakiza ndo mbaya.
Sasa na wenyewe ndio wanawindwa pia. Abiria ndio shida.
Yeah.
Sawa.
Alafu siku hizi haina mwanamke wala mwanaume.
Wote wanaendesha.
Wote wanaendesha, lakini pia wote kama abiria wanaogopewa.
Haya. Hatima ya mwenyekiti uwenyekiti wa Lipumba bayana ni leo. Ukurasa 3 habari hiyo ipo kwa kina. Haya, twende katika ukurasa mwisho gazeti la Nipashe. Zahera asimulia alivyoitesa Mbao na Simba Azam kumalizana ubishi ni siku 7 baada ya mabingwa hawa watetezi kuwaliza Wanajangwani. Aha. Haya ni hayo katika gazeti la Nipashe.
Gazeti Bingwa ni gazeti la michezo na limeandika Zahera awapa mtihani Yanga, atamba wakifaulu lazima viporo vya Simba vichache. Ukurasa wa pili umeandika hivyo. Messi ndiye muhimu zaidi la liga, ukurasa wa 10. Na Ozims anasema njooni taifa muondoe stress, ni katika pambano dhidi ya Azam, ahidi bonge la show, ukurasa wa pili. Kisa Simba striker Nigeria au la Al Ahli, ukurasa wa pili. Wabunge Yanga watuliza mashabiki, ukurasa wa 3. Na kipigo cha mtoa povu Ronaldo, ukurasa wa 10. Wahuni wampiga Mane akiiva Bayern Munich, ukurasa wa 15. Umeandika hivyo. Na ukurasa wa mwisho wa gazeti la Bingwa, Mbappe afikisha mabao 20 league ya kwanza. Ajax Real Madrid zaivuruga ligi kuu Uholanzi, ukurasa wa 22. Na Kali mwafaka wafikiwa Cardiff, Nantes familia ya Sala kuambulia patupu. Hayo ndo yalojiri katika gazeti la Bingwa, dondoo za habari zilizopo.
Gwiji la habari. Gwiji la habari ni Habari Leo. Mwanafunzi wa kike ajiua kwa risasi, ndio habari inaendelea pia kujitokeza hapa ikipewa uzito katika ukurasa wa pili wa gazeti hili la Habari Leo. Muuguzi mahakamani kwa uhujumu uchumi. Ukurasa wa pili habari hiyo ipo kwa kina pia. Airbus ya ATCL kutua Lusaka leo, habari kamili katika ukurasa wa 3. Na katika ukurasa wa michezo, Simba Azam kazi ipo leo. Na Misri imetangaza viwanja vya AFCON. Zahera anasema nguvu zote kwa Namungo. Haya, watano kutoa ushahidi kesi ya Wema Sepetu. Ukurasa mwisho wa gazeti la Habari Leo. Ni haya.
Nikamilishe mapitio ya magazeti kwa gazeti Championi, pia likiwa ni gazeti la michezo. Anasema Simba yampa dili nono Shishimbi. Zahera ahojiwa asema anamfahamu. Zahera aipa Yanga milioni 21. Na binti wa Danadana amkuna Donald Trump. Mkude anasema pointi za Azam zitatupa ubingwa. Mo kufuru tena shusha mabilioni Simba. Kurasa wa mwisho gazeti la Championi, Pogba awafunika wote Premier League, ukurasa wa 22. Kisa mke Real Madrid ampoteza Icardi. Vibaka wavamia nyumbani kwa Sadio Mane. Na Yanga anasema kuifunga Liver lazima tubadiligia. Ndio yalojiri katika gazeti la Championi, na hizo ndo dondoo za habari za michezo zilizopo katika gazeti hili la Championi.
Jana unakumbuka tulizungumza habari ya Cheka na maisha mapya.
Nani?
Cheka Francis.
Ndio.
Sasa nafikiri habari zaidi iko imeendelea leo.
Nakumbuka. Ndio.
Anasema du, tajiri ampa Cheka mamilioni. Basi ndo maisha mapya baada ya kushika mamilioni.
Basi nafikiri na zile picha ndio zilikuwa zikitafsiri kwa sababu ulikuwa amekaa sehemu mandhari nzuri.
Oh. Aha. Kwa ndo ilikuwa na tafsiri
Ameula.
ameula. Haya, kubwa iliyopewa uzito katika gazeti la Mwanaspoti, Simba ya Kagere ni mauaji tupu. Pointi za Yanga zampa mzuka mpya, na Azam Simba Sports Club ni leo Ijumaa saa 10 jioni katika uwanja wa Taifa. Lakini pia kuna ratiba ya EPL leo Ijumaa, West Ham United dhidi ya Fulham saa 4 usiku.
Saa 4 na dakika 45. Ghafla tu Makambo kashtukiwa Yanga, kama na alama ya mshangao hiyo. Haya, mtego huo. Marito kuigharimu United mabilioni akicheza Ufaransa. Habari hii kwa kina katika ukurasa huu wa mwisho wa gazeti la Mwanaspoti. Ni hayo tu kwa ufupi. Haya, nafikia mwisho wa mapitio magazeti.
Tumemaliza.
Nikushukuru sana kwa nasi Sofia, pia nakushukuru.
Nashukuru pia.
Leo kama nilivyokudokeza, tuna dedicate muda wa kutosha kwa ajili ya kuzungumzia Sinema Zetu International Film Festival, tamasha kubwa kabisa la kihistoria, limeweka historia sasa.
Ndo habari ya mjini. Ndio.
Linafanyika kesho katika ukumbi mkubwa kabisa wa kisasa pale Mlimani City, kuanzia saa 1 jioni, ambapo tutajua categories ziko ngapi, wangapi, idadi ya wasanii ambao watapata tuzo katika categories zipi, yeah.
Ndio. Ndio.
Wanawake wangapi, eh?
Na mambo kama hayo. Na mambo kama hayo. Watu mnapenda amsha amsha, burudani.
Yanayofanana na hayo. Yes, yote haya ni baadaye kidogo katika MorningTrumpet. Asante kwa kubaki nasi.